Times in life, there is no way you can know the goodness of God
Wakati mwingine katika maisha huwezi kujua wema wa Mungu
until you have a beautiful and a wonderful time of calmness,
mpaka utakapopata muda mzuri na wa utulivu
of meditating His goodness and His kindness.
wa kutafakari wema na uzuri wake.
Life is surrounded with a lot of things, trial, challenge, and a lot of stuffs.
Maisha yamezungukwa na mambo mengi, majaribu, changamoto na mambo mengi.
And as a human being, there are a lot of things sometimes we are going through.
Na kama wanadamu kuna mambo mengi wakati mwingine tunayapitia.
We have seen the goodness of God.
Tumeuona uzuri wa Mungu,
We have seen the love of God, His kindness and His humility upon your life.
tumeuona upendo wa Mungu, wema wake na utu wake juu ya maisha yetu.
There is no way you can know how God is great and how God loves you
Huwezi kujua jinsi gani Mungu alivyo mkuu na anavyokupenda
until you get some wonderful and moment time of quietness
mpaka utakapopata muda mzuri na wa utulivu
and remembering where God took you from.
na kukumbuka ni wapi Mungu alikokutoa.
If you cannot have a private time, calmness time
Usipopata muda binafsi, muda wa utulivu
of being alone,
wa kuwa peke yako,
there is no way you can know the goodness of God.
huwezi kujua uzuri wa Mungu.
Sometimes in life, we meet with different people, friends, neighbors,
Wakati mwingine kwenye maisha tunakutana na watu tofauti tofauti, marafiki, ndugu,
celebrating with people.
kusherekea na watu wengine
Others, they hurt us
wanatuumiza wakati wa mambo mazuri,
in the time of goodness. They were available with you, eating, drinking with you, rejoicing, dancing with you.
kuwa pamoja na wewe, wakila na kunywa na kufurahi na kucheza na wewe.
Others, they are still with you, others, they are not with you.
Wengine bado wako na wewe na wengine bado hawapo na wewe.
So if you cannot have a wonderful and a quiet time
Kwa usipopata muda wa utulivu wa kufikiri
of thinking the goodness of God and where God took you from, there is no way you can know how important
wema wa Mungu na ni wapi Mungu alikokutoa,
He is in your life.
huwezi kujua jinsi gani alivyo wa muhimu kwenye maisha yako.
It takes a man to have a calmness and a beautiful time to meditate
Inamhitaji mtu apate muda mzuri wa kutafakari
the goodness of God, not out of it.
wema wa Mungu na sio tofauti na hivyo.
Life
Maisha
is full of trial.
yamejaa majaribu,
Life is full of challenge.
maisha yamejaa changamoto,
Life is full of pain.
maisha yamejaa maumivu,
Life is full of rejection.
maisha yamejaa kukataliwa,
Life is full of troubles,
maisha yamejaa matatizo mengi, iwe ni Mkristo au sio Mkristo.
whether you're a Christian or you're not a Christian. But at the end of the day, what we need in our life, it is Jesus.
Lakini mwisho wa siku tunahitaji nini kwenye maisha yetu? Ni Yesu.
You may try to do good
Unaweza kujitahidi kufanya mazuri
to the friend, to the neighbors, to the many people.
kwa rafiki, kwa ndugu na kwa watu wengi,
They may rejoice with you,
wakafurahi pamoja na wewe, wakacheza pamoja na wewe.
dance together with you. Others, they may reach level to praise you.
Wengine wanaweza kufikia kiwango cha kukusifu, lakini kumbuka
But remember, the same people, they cannot be with you in your journey, in your challenge, the circumstance.
watu hao hawawezi kuwa pamoja na wewe kwenye safari yako, kwenye changamoto na hali mbalimbali.
So among the things that is very good in your life is to thank God, to appreciate God for keeping you safe in the time of rejection, in the time of pain.
Kati ya vitu ambavyo ni muhimu sana kwenye maisha yako, kumshukuru Mungu, kumthamini kwa kukuhifadhi salama wakati wa hali mbalimbali, wakati wa maumivu.
But if you get a beautiful moment like this,
Lakini ukipata wakati mzuri namna hii,
you will know
utajua
it is God Himself who will remain with you.
ni Mungu pekee ndiye atakayebakia na wewe.
It is God Himself who will carry you. It is God Himself who will hold you and will make you to be a joyful person.
Mungu pekee ndiye atakayekushikilia na kukufanya uwe mtu mwenye furaha.
How can you know
Unawezaje kujua
That Jesus is good in your life.
Kwamba Yesu ni mwema kwenye maisha yako.
It is only when you remember where you are coming from.
Ni utakapokumbuka tu ulikotoka.
How many people left you?
Wangapi wamekuacha?
How many people died in your journey?
Watu wangapi wamekufa katika safari yako?
But you are still breathing.
Lakini wewe unaendelea kupumua.
It's only God who remains with us
Ni Mungu pekee anayebakia na sisi
in the time when you are facing a different trouble.
wakati unapokabiliana matatizo mbalimbali.
Is it bad to enjoy with people
Je, ni vibaya kufurahi pamoja na watu Mungu anapokuwa amekubariki?
when God has blessed you? Yes, it is very good to enjoy with people.
Ndiyo, ni vizuri sana kufurahi pamoja na watu.
But when God He bless you,
Lakini Mungu anapokuwa amekubariki,
it is good to celebrate with friends, neighbors,
ni vizuri kusherekea na marafiki, ndugu,
but don't expect they will be with you in the time of challenge.
lakini usitarajie watakuwa pamoja na wewe wakati wa changamoto.
No way.
Haiwezekani.
Celebrate them as a duty of all human beings
Sherekea pamoja nao kama wajibu wa wanadamu wote
when you are blessed by God.
unapokuwa umebarikiwa na Mungu.
To celebrate with your friends.
Kusherekea na marafiki.
But most of us,
Lakini wengi wetu,
among the things that is giving us pain, our expectation
kati ya vitu ambavyo vinatuumiza ni matarajio yetu
that they will be with you in the time of trouble.
kwamba watakuwa pamoja na wewe wakati wa matatizo.
That is very bad.
Hilo ni baya sana.
When God bless you,
Mungu anapokubariki,
rejoice, celebrate, help people, feed them, enjoy with them, dance with them.
furahi, sherekea, wasaidie watu, walishe, furahi pamoja nao, cheza nao.
But you should not have expectation of saying,
Lakini usiwe na matarajio ya kusema
I'm living this life
naishi maisha haya
with those people who praise me, enjoy with me, because I know in the difficult time they would be with me.
na watu walionisifu, waliofurahi pamoja nami, kwa sababu najua katika nyakati tofauti tofauti watakuwa na mimi.
Remove that evil thought
Ondoa hayo mawazo mabaya moyoni mwako.
in your heart. I've seen many people, they have been crying,
Nimeona watu wengi wakilia
complaining, and looking everyone is bad in their life.
na kumuona kila mtu ni mbaya kwenye maisha yao, kwa sababu
Because in their journey,
kwenye safari yao
they were expecting
walikuwa wanatarajia
to get help from the people that they helped them.
kupata msaada kutoka kwa watu waliowasaidia.
My dear, lovely brother, whether you are born again
Mpendwa, ndugu yangu mpendwa, iwe umeokoka
or you are not born again,
au hujazaliwa mara ya pili bado,
the only thing that can stand with you in the test of time, it's only Jesus Christ.
kitu pekee kitakachosimama na wewe wakati wa kujaribiwa ni Yesu Kristo peke yake.
Take your time
Chukua muda wako
to remember where you are coming from.
ukumbuke ulikotoka.
Prophet,
Nabii,
is it bad
je, ni vibaya
to rejoice with friends?
kufurahi na marafiki?
It is not bad.
Sio vibaya, ni vizuri sana.
It is very good. Is it bad to help people?
Je, ni vibaya kuwasaidia watu?
It is not bad.
Sio vibaya, ni vizuri sana.
It's very good. When God bless you,
Mungu anapokubariki
it is very good to enjoy with others.
ni vizuri sana kufurahi na wengine, lakini
But do it
fanya hivyo
without expectation of knowing that they will be with me in the time of challenge,
pasipo matarajio ya kujua kwamba watakuwa na mimi wakati wa changamoto,
in the time of circumstance, in the time of emptiness, in the time that I need something.
wakati wa hali mbalimbali, wakati wa kutokuwa na kitu, wakati ambao unahitaji kitu, hawawezi kuwa pamoja na wewe.
They cannot be with you. You know why they cannot be with you? Not because they are bad.
Unajua kwa nini hawatakuwa pamoja na wewe? Sio kwa sababu ni wabaya, ni kwa sababu Mungu
It's because God, He wants to show you how much He's important in your life
anataka kuonyeshe ni jinsi gani alivyo wa muhimu kwenye maisha yako
and how You can know God is important in your life.
Na unawezaje kujua Mungu ni wa muhimu maishani mwako?
It's only when we face through difficult challenge, difficult trouble.
Ni pale tunapokabiliana nyakati ngumu, matatizo
It may be different, not just financially.
inaweza kuwa tofauti. Huenda sio kiuchumi, unaweza kubarikiwa kiuchumi,
You may be blessed financially, but still you may face some difficult challenge. You need God.
lakini bado ukakabiliana na nyakati ngumu.
My friend, my dear lovely friend, whether you are born again or you are not born again, I want to assure you, you need Jesus Christ only.
Rafiki yangu, rafiki yangu mpendwa, iwe umezaliwa mara ya pili au hujazaliwa mara ya pili, nataka nikuhakikishie unamhitaji Yesu Kristo peke yako asimame na wewe.
Stand with you. Don't blame people.
Usiwalaumu watu.
It's not good to blame people.
Si vizuri kuwalaumu watu
Those who came in your life and left you, it's not good to blame them.
waliokuja kwenye maisha yako na wakaondoka. Sio vizuri kuwalaumu.
How you cannot blame them is because you know they came in your life because of God whom you meet.
Inawezekanaje usiwalaumu? Ni kwa sababu unajua walikuja kwenye maisha yako kwa sababu ya Mungu.
This message is for all Christians and all human beings.
Ujumbe huu ni kwa ajili ya Wakristo wote na wanadamu wote.
Help without expectation.
Saidia pasipokuwa na matarajio.
Enjoy without expectation.
Furahi pasipo matarajio.
Why are you crying now?
Kwa nini unalia sasa?
Why are you feeling yourself bad?
Kwa nini unajisikia vibaya?
Remember, sometimes God is removing what we have
Kumbuka, wakati mwingine Mungu anaondoa tulicho nacho
is to teach us that the things of this world is not more important more than Jesus.
ni ili kutufundisha kwamba mambo ya dunia hii sio ya muhimu kuliko Yesu.
So when you have or you don't have, nothing is great more than joy.
Kwa hiyo unapokuwa nacho au hauna, hakuna kilicho kikuu zaidi ya furaha.
Time alone.
Muda wako peke yako.
Time alone.
Muda wako peke yako.
Time alone.
Muda wa kuwa peke yako.
Time alone is very important to all human beings.
Muda wa kuwa peke yako ni wa muhimu sana kwa wanadamu wote.
Time alone is very important to all men of God.
Muda wa kuwa peke yako ni wa muhimu sana kwa watumishi wote wa Mungu.
Time alone. It's very important.
Ni muhimu sana.
Because when you are alone,
Kwa sababu unapokuwa peke yako
you will discover a lot of things.
utagundua mambo mengi sana.
You will know the character of people in life.
Utajua tabia za watu kwenye maisha.
You know, some of you, you are crying because of the people you trusted them and they betray you.
Unajua baadhi yenu mnalia kwa sababu ya watu mliowaamini na wakawasaliti.
And now they look you are the bad person.
Sasa wanakuona kama mtu mbaya.
You are crying, why even this one, even this one, even this one?
Unalia kwa nini? Hata huyu, hata huyu, hata huyu pia.
No, it is not your works, even this one.
Hapana.
They came in your life
Sio kazi yako kusema hata huyu hapa.
for celebration.
Walikuja kwenye maisha yako kwa sababu ya sherehe.
So now the celebration is out.
Sasa sherehe hiyo imeisha.
They come in your life because of the goodness of God that is supplied to you.
Walikuja kwenye maisha yako kwa sababu ya wema wa Mungu juu yako.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
there was a man who was surrounded with many people,
kuna mtu ambaye alikuwa amezungukwa na watu wengi mno,
many wealth.
utajiri mwingi.
His name was Job, a richest man.
Jina lake alikuwa Ayubu, mtu tajiri sana.
The man was rich.
Huyu mtu alikuwa tajiri,
The man, he was very rich.
alikuwa ni tajiri sana.
When trouble comes,
Matatizo yalipokuja,
challenge, circumstance, he discovered he was alone.
changamoto na hali mbalimbali, akagundua kumbe alikuwa peke yake.
He discovered himself that he was alone.
Aligundua kwamba alikuwa peke yake.
You need time alone.
Unahitaji muda wa peke yako.
You need time alone.
Muda ukiwa peke yako, unapokuwa peke yako
When you are alone, you will have time to meditate
utapata muda wa kutafakari
the goodness of God.
wema wa Mungu.
There is no way you can know how God is mighty in your life. How can you know?
Hauwezi kujua jinsi gani Mungu alivyo mkuu kwenye maisha yako. Utajuaje?
Until you went through fire.
Ni mpaka Umepita katikati ya moto.
The Bible is telling us, it's just clear, it's giving us a clear picture, very clear picture.
Biblia inatuambia iko wazi, inatupa picha iliyo wazi kabisa, Picha iliyo wazi kabisa
In the book of Psalms, he said one thing.
katika kitabu cha Zaburi anasema kitu kimoja.
The Lord is my shepherd, I lack nothing. He makes me lie down in green pastures. He led me beside quiet water. He refreshed my soul. He guided me along the right path for his name's sake. Even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me.
Zaburi ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 4. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
There is a time of going through difficult challenge. When the time of tree losing the grasses, then the time you will know the importance of God in your life. Is it bad, prophet, to celebrate? No. As I said, it is good with friends. But celebrating without expectation. Among the things that kills Christian and the people that are blessed by God, wealth is attracting many people. Wealth is attracting many friends. Blessing is attracting a lot of people. But there is the moment of the goodness of God. Which moment of the goodness of God? It's a moment of challenge. It's a moment of frustration. In that moment, you will realize how God is good in your life. In that moment,
Wakati huo,
you will realize how God is good. No doubt of it.
Na sio nje ya hapo.
He said, David here.
Anasema Daudi hapa.
Yes, he said, even though I walk through the darkest valley, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staffs, they comfort me. You prepared my table before me in the presence of my enemy. You anoint me with oil, my cup overflowing. Surely your goodness and the love will follow me all days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Zaburi 23 mstari wa 4 hadi wa 6. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
You can see.
Unaweza kuona.
Now you are seeing the people you used to celebrate together with them, you are seeing is your enemy.
Sasa unaona watu ambao ulisherekea pamoja nao wamefanyika kuwa adui zako.
They are not your enemy.
Si adui zako.
No.
Hapana.
God is teaching you how much is important in your life.
Mungu anakufundisha ni kiasi gani alivyo wa muhimu kwenye maisha yako.
You know, in the time when God bless you,
Unajua Mungu anapokuwa amekubariki, Amekuzidisha.
He multiply you. It's very hard to have a quiet moment time.
Ni vigumu kupata muda wa utulivu naye.
Because friends everywhere.
Kwa sababu kuna marafiki Kila mahali.
Because blessing attract people.
Kwa sababu baraka zinawavuta watu.
You're wondering, Hey, even this one, he's speaking bad about me.
Unashangaa. Hata huyu pia amenisema vibaya mimi.
Even this one.
Na huyu pia.
No, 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 no. Even this one.
Hapana, hapana, hapana. Na huyu pia.
Even this one, he left me.
Na huyu pia ameniacha.
Even this one said he loves me, loves me.
Na huyu aliyesema ananipenda, ananipenda.
Mm-mm.
Hapana.
No.
Hapana.
It's only Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo peke yake.
He loves you so much.
Anakupenda sana.
Those people, they are not bad.
Hao watu sio wabaya.
They are not bad.
Sio wabaya.
They came at their season
Walikuja katika majira yao
to enjoy with you, not to be with you.
ili wafurahi pamoja nawe, si kuwa na wewe.
There are some people that will come in your life to be with you,
Kuna watu watakuja kwenye maisha yako ili wawe na wewe, wasimame na wewe,
to stand with you, to enjoy the same blessing with you.
wafurahie baraka pamoja nawe,
And they will believe, they will be happy to see you going up
na wataamini, watafurahia wakikuona unaenda juu,
because they know when we go up, even them, they will fly together with you.
kwa sababu wanajua unapoenda juu na wao pia watapaa pamoja nawe.
That's a different moment.
Hizo ni nyakati tofauti.
They may not be many, few, few, but you're expecting many.
Wanaweza wasiwe wengi, wachache wachache, lakini unatarajia wengi. Hapana.
Those who left you,
Ambao wamekuacha
they are not bad people.
si watu wabaya.
Sometimes God is allowing it
Wakati mwingine Mungu anaruhusu
so that you can have time alone with God.
ili upate muda peke yako wewe na Mungu.
It's very good.
Ni vizuri sana.
Sometimes many people, they may disturb you.
Unajua wakati mwingine watu wengi wanaweza wakakusumbua, ukapoteza lengo lako,
They may make you to lose focus. You may live there for too much caring them,
ukawa unawajali wao zaidi
not having time with God.
na ukakosa kupata muda na Mungu.
Yes.
Ndiyo.
So now you are saying, even this one, no.
Sasa unasema hata huyu hapa. Hapana.
He don't pick up even things so and so and so. No.
Hapana.
Those are people.
Hao ni watu
They came at their moment to seek for help.
walikuja kwa wakati wao kwa ajili ya kutafuta msaada, wakapata msaada.
They get help. They were not for you.
Hawakuwa kwa ajili yako.
No, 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 no.
Hapana.
Just for help.
Ni kwa ajili uwasaidie tu.
Yes.
Ndiyo.
Just nothing else.
Na sio kitu kingine.
Now they get what they wanted.
Sasa wameshapata walichokitaka.
What else?
Nini cha ziada?
What do you need again from them?
Unahitaji nini tena kutoka kwao?
Nothing you need from them.
Hakuna unachohitaji kwao.
One thing you need is time alone with the God who bless you.
Kitu kimoja unachohitaji ni muda wa peke yako wewe na Mungu aliyekubariki.
So don't condemn people.
Kwa hiyo usilaumu watu.
David said here, even though I walk through the darkness valley, I will fear no evil, for you are with me.
Daudi anasema hapa, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami.
So who can go with you
Kwa hiyo nani atakayeenda pamoja nawe
in that dark valley?
katika hilo bonde la uvuli wa mauti?
Who can pass with you?
Ni nani
Who can allow to go with you in the fire?
atakayepita pamoja nawe? Nani atakayekubali kuingia na wewe katika moto?
I'm telling you.
Nakwambia,
You are passing through fire.
unapita katikati ya moto na moto huo unaonekana,
The fire is there. And the people say, I love you, I walk with you.
na mtu akasema nakupenda, nitaenda pamoja nawe.
It's only the right people.
Ni watu sahihi peke yao
Those they are there, even you cannot know that they are right.
ambao wapo, na hata wewe unaweza usigundue kwamba ni watu sahihi.
And you cannot know.
Huwezi hata kujua.
They live like they are just there.
Wanaishi kama wapo wapo tu pale, kana kwamba si watu wenye thamani,
Like they are nobody. But those people, they can walk with you
lakini hao wanaweza kuenda pamoja nawe
in that moment.
katika majira hayo.
Don't forget one thing.
Usisahau kitu kimoja,
There is no way you can see the goodness of God out of the time that you are going through challenge.
hakuna namna ukauona wema wa Mungu tofauti na wakati unapopitia changamoto.
Not in the time of sacrifice.
Sio wakati ambapo umetoshelezwa.
No, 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 no.
Hapana.
In that moment.
Wakati huo
You need to have time alone
unapaswa upate muda wa wewe peke yako na Mungu.
with God. Time alone.
Muda wa peke yako
You have time alone meditating about God,
unamtafakari Mungu,
reading the Word of God.
unalisoma neno la Mungu.
If you have water, you drink water.
Ukiwa na maji unakunywa maji.
You will know how God is closer to you
Utajua ni kiasi gani Mungu alivyo karibu na wewe wakati huo.
in that moment. In that moment of time alone,
Katika wakati huo ambao uko peke yako,
you will discover that when people they were coming in the time of goodness,
utagundua kwamba watu walipokuwa wakikujia wakati wa mambo mazuri,
it was just their season.
ilikuwa ni majira yao.
It was their season.
Ilikuwa ni majira yao.
You know, neighbors can come in your house
Unajua ndugu wanaweza kuja nyumbani kwako
because they saw the tree with fruit,
kwa sababu wameona mti wenye matunda, maembe mengi.
a lot of mango. When that mango is finished,
Yale maembe yakiisha,
you cannot see frequently of them coming there.
hautaona ule uendelevu wa kuja kwao kwako.
Why?
Kwa nini?
It's because they were looking something.
Ni kwa sababu kuna kitu walikuwa wanakitazamia.
It was the season.
Ilikuwa ni majira.
It was the season.
Ilikuwa majira.
So don't complain when people, they are coming to celebrate with you in the time of their season.
Watu wanapokuja kusherehekea pamoja nawe wakati wa majira yao.
I say in the time of the season, because their season is when you are good,
Kwa sababu majira yao ni wakati ambapo wewe uko kwenye hali nzuri, wakati una kila kitu.
when you have everything. It's the season of other people.
Hayo ni majira ya watu wengine.
So you cannot see them bad.
Kwa hiyo usiwaone kuwa wabaya.
When the season is gone,
Hayo majira yakiisha,
you want those people to keep remaining with you.
utahitaji watu hao waendelee kubaki na wewe.
How?
Kivipi?
It cannot be.
Haiwezekani.
It cannot be.
Haiwezekani.
There's a season of living without wrong.
Kuna majira ya kuishi bila kukosea.
People that can come to your life because they are seeing you.
Watu wanaweza kuja kwenye maisha yako kwa sababu wanakuona umebarikiwa.
You are blessed. Not because they are coming because of the money that you have.
Si wanakuja kwa sababu ya fedha ulizonazo.
As they are coming because they have heard you can overcome things by your own energy.
Wengine wanakuja kwa sababu wamesikia unaweza kushinda vitu kwa jitihada zako mwenyewe.
You have that ability.
Una uwezo huo.
They may look good, but they are coming the time that you are God yourself.
Wanaweza kuonekana ni wema, lakini wanakujia wakati ambapo wewe ni Mungu mwenyewe.
Yes. But when you fail to be God,
Lakini utakaposhindwa kuwa Mungu,
so they will left you.
watakuacha.
It's their moment.
Ni wakati wao.
Their moment.
Ni wakati wao.
Even if they speak bad about you,
Hata kama watakusema vibaya, usijibu.
don't reply. They are not bad. They came at their own season.
Sio wabaya. Walikuja katika majira yao.
At their own season.
Katika majira yao.
David said here, it's clear.
Daudi anasema hapa, iko wazi kabisa.
He said here.
Anasema hivi.
But there's a place, I love this place,
Kuna eneo hili ambalo nalipenda,
verse 6.
mstari wa 6.
He said, surely your goodness and love will follow me all days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Anasema, hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Do you get it?
Umeona hilo eh?
Look at it. I love the word, I will dwell in the house of the Lord forever.
Nalipenda hili neno kwamba nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
So many.
Maana yake
There was a moment David, he did not have settled.
kuna wakati ambao Daudi hakuwa na utulivu,
But when he went through challenge, he went through pain, even his own beloved son,
lakini alipopitia changamoto, akapitia maumivu, hata mwanaye mpendwa kabisa alisimama kinyume naye.
he stand against him. He said, why this?
Akasema, kwa nini hivi?
What are you wondering, my dear?
Unashangaa nini mpendwa wangu?
You are not betrayed even with your kids.
Wewe hata bado hujasalitiwa na watoto wako.
My neighbor, what are you wondering?
Unashangaa nini?
Those are not your family.
Hawa hata sio familia yako,
You are not maybe your brothers.
sio ndugu zako.
You are complaining.
Unalalamika.
You are complaining.
Unalalamika.
You are not even betrayed with your own children.
Hata hujasalitiwa na watoto wako mwenyewe.
But David, he was betrayed with his own lovely son.
Lakini Daudi alisalitiwa na mwanaye mpendwa kabisa.
Lovely son.
Mwanaye mpendwa.
Not just a son, lovely son.
Si mwana tu, bali ni mwana mpendwa.
The son whom we trust.
Mwana ambaye alimwamini mno.
Now you are complaining.
Sasa unalalamika, we mtumishi wa Mungu, umesalitiwa
You man of God. You are betrayed with your spiritual son.
na mwanao wa kiroho.
You are complaining.
Unalalamika.
And you have your kid, your biological sons there.
Na una wanao uliowazaa, unao bado wako na wewe, wanakuombea, wanakusaidia, na bado unalalamika.
You have them. They are still with you. They are praying for you. They are helping you. And then you are complaining. You need time alone.
Unahitaji muda wa wewe peke yako.
Understand their season.
Yaelewe majira yao.
Their season.
Majira yao.
Don't be angry.
Usikasirike.
Don't speak a curse upon their life.
Usiwalaani maisha yao.
No, it's not good.
Si vizuri.
It's not good.
Sio vizuri.
They left you because they want you to have time alone with the one who bless you.
Wamekuacha ili upate muda wa wewe peke yako na yule aliyekubariki.
Time alone with the one who strengthens you to live the life like God.
Muda wa peke yako na yule aliyekutia nguvu kuishi maisha kama Mungu.
You get it? Who?
Nani?
Jesus Christ.
Ni Yesu Kristo.
You know, Jesus, he may love you enough to make you to be like him.
Unajua Yesu anaweza kukupenda kiasi cha kufanya uwe kama yeye.
But he may love you to remove you from being like him.
Lakini anaweza kukupenda lakini anaweza akakupenda pia na akakuondolea ule uwezo wa kuwa kama yeye.
Yes. All is for good.
Ndiyo. Yote ni kwa namna njema.
He may love you enough to make you to be like him.
Anaweza kukupenda na kukufanya uwe kama yeye.
Living whole life.
Ukaishi maisha matakatifu, maisha makamilifu.
Perfect life. Everywhere good.
Kila mahali hali ni nzuri.
But he may love you so much
Lakini anaweza akakupenda sana kiasi cha kukufanya
to make you to do any wrong in order to know him is him, you are you.
ufanye kosa lolote ili utambue kwamba yeye ni yeye na wewe ni wewe.
Time alone.
Muda wa wewe peke yako.
It's very important. Time alone
Muda wa peke yako na Yesu Kristo.
with Jesus Christ. When you are alone, you discover yourself.
Unapokuwa peke yako utajitambua
Even you are wrong, what you went through.
hata makosa yako, vitu ulivyopitia,
And you see all in your journey, goodness of God, goodness of God, goodness of God.
na utauona wema wa Mungu kwenye maisha yako, wema wa Mungu, wema wa Mungu, wema wa Mungu.
No, not out of it.
Na sio tofauti na hapo.
I shall see the goodness of God.
Nitauona wema wa Mungu.
Goodness of God.
Wema wa Mungu.
Time alone
Muda peke yako na Yesu Kristo.
with Jesus Christ. Those who were celebrating, saying you are good, you are good, you are good.
Waliokuwa wanasherehekea na kusema wewe ni mwema, ni mwema, ni mwema.
Now the same person, they are telling you are bad, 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 bad.
Sasa watu wale wale wanasema wewe ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya.
You are evil, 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 evil.
Ni mwovu, ni mwovu, ni mwovu.
It's their season.
Ni majira yao.
It was their season to see you a good person.
Ilikuwa ni majira ya wao kukuona wewe ni mtu mwema.
It's their season to see you a bad person.
Ni majira yao pia kukuona wewe ni mtu mbaya.
But what matters?
Lakini chenye maana zaidi,
Discover yourself who you are.
jitambue wewe ni nani.
Because you are the one who know the truth about yourself.
Kwa sababu wewe ndio unayejua kweli kwa habari yako wewe mwenyewe.
It's their season to say you are good.
Ni majira yao kusema wewe ni mzuri.
You are good. Nobody like you. Nobody like you.
Hakuna aliye kama wewe.
He's a good man of God.
Ni mtumishi wa Mungu mzuri sana.
You are a good man.
Ni mtu mzuri.
You are a good man. This man is good.
Wewe ni mtu mzuri. Ndiyo.
In the time of challenge, you are bad.
Wakati wa changamoto wewe ni mbaya.
You are evil.
Ni mwovu.
You are evil. It's a season.
Ni majira tu.
It was the season of them to speak good about you.
Yalikuwa majira ya wao kukusema vizuri
It's the season to speak bad about you.
na ni majira pia ya wao kukusema mabaya.
But what matters?
Lakini kipi chenye maana zaidi?
Don't be against their season.
Usiwe kinyume na majira yao.
Just see, have time alone with Jesus Christ.
Pata muda ukiwa peke yako na Yesu Kristo.
Because no one can remove the greatness of God upon your life.
Kwa sababu hakuna wa kuondoa ukuu wa Mungu juu ya maisha yako.
Who can remove it?
Ni nani atakayeuondoa?
If God, He chose you
Kama Mungu amekuchagua wewe
and He said it is you,
na amesema ni wewe,
He cannot remove His goodness upon your life.
hawezi kuondoa wema wake juu ya maisha yako.
But acknowledge the season of people in your life.
Lakini tambua majira ya watu katika maisha yako.
Very important.
Hilo ni muhimu sana.
You played your part.
Umefanya nafasi yako,
You help them.
uliwasaidia,
You give them all that they want.
uliwapatia yote waliohitaji.
All that they want, you give them.
Yote waliohitaji uliwapatia.
You anoint them.
Ukawatia mafuta, uliwafanyia yote mazuri.
You do all good. In their season.
Ni majira yao.
If they see you bad person now,
Kama sasa wanakuona wewe ni mtu mbaya,
one thing you need,
kitu kimoja unachokihitaji,
keep celebrating.
wewe endelea kusherekea.
Discover yourself who you are.
Jitambue wewe ni nani.
Not what they did.
Si kile walichofanya.
My dear friend,
Rafiki yangu mpendwa, rafiki yangu mpendwa,
My dear friend, don't cry because of the friend that he left you.
usilie kwa sababu ya rafiki aliyeachana na wewe.
It doesn't matter you help him how much money.
Haijalishi ulimsaidia fedha kwa kiasi gani.
No.
Hapana.
It doesn't matter that you went to celebrate different places.
Haijalishi mlienda kusherehekea naye maeneo mbalimbali.
But I want to tell you one thing.
Lakini nataka nikwambie kitu kimoja.
Do the thing.
Fanya kitu hichi.
Have time alone with God.
Tafuta muda wako binafsi na Mungu.
Wash your face.
Safisha uso wako.
Brush your mouth.
Safisha kinywa chako.
Brush your teeth.
Safisha meno yako.
Give God praise.
Mpe Mungu sifa na usonge mbele.
And move forward. I repeat again.
Narudia tena.
With all that happened, with all what they are saying about you, with all those who betrayed you, as long you are not betrayed, my dear, you are not betrayed.
Pamoja na yote yaliyotokea, pamoja na yote wanayokusema, pamoja na wote waliokusaliti, mpendwa, hujasalitiwa bado.
Not betrayed.
Haujasalitiwa.
David, he was betrayed.
Daudi alisalitiwa kweli kweli.
King David was betrayed
Mfalme Daudi alisalitiwa
with his own son, precious son, and his son he stand against him.
na mwanaye pekee, mwana wa thamani, na mwanaye alisimama kinyume naye.
David was not looking again as the anointed king.
Daudi hakuonekana tena kama mfalme aliyotiwa mafuta, mfalme kutoka kwa Mungu.
The king is from God. No.
Hapana.
At that time, his son wanted to kill him.
Wakati ule mwanaye alitaka kumuua kabisa.
You are saying you are betrayed.
Wewe unasema umesalitiwa.
You are betrayed, you.
Wewe umesalitiwa
From the people, even they're not your brothers.
na watu ambao hata sio ndugu zako.
Brush your mouth
Safisha kinywa chako,
and brush your teeth.
safisha meno yako, safisha uso wako,
Wash your face. Give God praise and then move forward.
mpe Mungu sifa na usonge mbele.
I repeat again.
Narudia tena,
Wash your face.
safisha uso wako, safisha kinywa chako, safisha meno yako, mpigie Yesu makofi, mpatie sifa na usonge mbele.
Brush your mouth. Brush your teeth. Clap a hand to Jesus. Give him praise and then move forward. I repeat again.
Narudia tena,
The time that you're using
muda unaotumia
to meditate about them, to speak about them, it is bad.
kuwatafakari wao, kuwasema wao ni mbaya.
You are a good person.
We ni mtu mzuri, utabakia kuwa mtu mzuri katika maisha yao,
You remain a good person to their life because they did not pray anything to your life.
kwa sababu hawajakufanyia chochote kwenye maisha yako, bali wewe umefanya kwenye maisha yao,
But you pray your part to their life. You pray greatness to your life.
umefanya makubwa kwenye maisha yao.
So what you need, brush your teeth, wash your face, brush your mouth, clap your hands, give God praise, move forward.
Kwa hiyo unahitaji nini? Safisha kinywa chako, osha uso wako, safisha kinywa chako, piga makofi, mpatie Mungu sifa na usonge mbele.
Yes. Still you have people.
Bado unao watu.
Don't say, I don't trust anyone.
Usiseme simwamini tena mtu yeyote, simwamini mtu yeyote.
I don't trust anyone. No.
Hapana.
David had a friend.
Daudi alikuwa na marafiki.
His name was Jonathan,
Daudi alikuwa na rafiki jina lake Yonathani,
the lovely son of King Saul.
mwana mpendwa sana wa mfalme Sauli.
He was a good friend to David.
Alikuwa rafiki mwema kwa Daudi.
The same thing, David he has a very good army.
Na hivyo hivyo pia Daudi alikuwa na jeshi zuri sana.
Yes, very good army.
Alikuwa na jeshi zuri sana, jeshi la kuaminika,
Trusted army. And a very good commando.
na komando aliyekuwa mzuri sana.
His name was Joab.
Jina lake alikuwa anaitwa Yoabu.
You get it? Still good people there are.
Bado watu wema wapo.
Still good people there are.
Bado watu wema wapo.
It doesn't matter you meet which kind of bad people.
Haijalishi umekutana na watu wabaya kiasi gani,
But good people they are.
lakini watu wema bado wapo.
I'm telling you, there are still good people in this world.
Nakwambia bado kuna watu wema hapa duniani.
There are still good people.
Bado kuna watu wema.
I'm here to tell you that there's still good people
Niko hapa kukwambia bado kuna watu wema katika hii dunia.
in this world. There are still good people.
Bado kuna watu wema.
No matter how they will know about you, no matter how they will know your weakness, no matter how they will know your challenge, they will be with you.
Haijalishi watakujua kiasi gani, haijalishi wataujua udhaifu wako kiasi gani, haijalishi wataijua changamoto yako kiasi gani, wataendelea kuwa pamoja nawe.
They will see you a good man.
Watakuona kuwa mtu mzuri, watasimama na wewe, watakuombea kama jinsi ambavyo unawaombea.
They will stand with you. They will pray with you as you are praying with them. They are still in this world.
Wako bado hapa duniani, wanaishi.
They're still alive. Take what I'm advising you.
Chukua ushauri naokupa, utakusaidia.
It will help you. All those happenings happening in your life,
Yote yanayotokea kwenye maisha yako hayo,
Because God wants you to have time alone.
Ni kwa sababu Mungu anataka upate muda wa wewe peke yako.
You know, sometimes when you have many people, many,
Kwa sababu wakati mwingine unapokuwa na watu wengi sana, wengi
all of them, they want need. They need you.
ambao wanakuhitaji,
How can you have time with God?
utapataje muda na Mungu?
No way.
Haiwezekani.
No way.
Haiwezekani.
No way.
Haiwezekani.
When the number of people is just lefting
Idadi kubwa ya watu inapozidi kuondoka kwenye maisha yako,
in your life, they are pushing you close to Jesus.
wanakusukuma karibu zaidi na Yesu.
They are still true sons to you, men of God.
Bado kuna wana halisi, wana wa kiroho walio halisi bado wapo.
True spiritual sons. See, they are. It doesn't matter how many they stand against you, man of God.
Haijalishi ni wangapi wanasimama na wewe, mtumishi wa Mungu, wako kinyume na wewe, bado kuna ambao wako pamoja na wewe.
They are against you. No, they are still those who they are with you. I'm telling you, they are still a good sons in this world.
Nakwambia bado kuna wana wema katika dunia hii
Those who acknowledge what you have done to their life,
wanaotambua ulichofanya kwenye maisha yao,
they are still there. So don't say, I cannot guide any sons.
bado wapo. Huwezi kusema kwamba sasa hivi sihitaji.
You know, I meet with son of the man of God.
Nilikutana na mtumishi mmoja wa Mungu,
He was betrayed with his own trusted son,
alisalitiwa na mwanaye aliyemwamini sana, mwana wa kiroho.
spiritual son. He said, man of God, I'm tired.
Akisema, mtumishi wa Mungu, nimechoka, nimejaribu sana kuwainua wana,
I've tried better to raise sons. They are betraying me.
wananisaliti.
I said one thing.
Nikasema kitu kimoja,
If you are made to be father,
kama umefanywa kuwa baba, ni baba tu.
you are a father. Still God, to the future, He will give the trusted sons.
Bado Mungu siku zijazo atakupa wana waaminifu
Those who will be with you.
ambao watakuwa pamoja nawe, watasimama na wewe,
They will stand with you. Those who they are not coming for something, they are with you because God, He called you.
ambao wamekuja si kwa ajili ya kitu fulani, bali wapo na wewe kwa sababu Mungu amekuita.
Yes.
Ndiyo.
So he was saying, is it true?
Akasema hivi ni kweli, nimekata tamaa.
I have give up. I said, no, don't give up.
Nikamwambia hapana, usikate tamaa,
There were still true sons. There are still true sons.
bado kuna wana halisi.
I'm telling you, in this world, they are still good friends.
Nakwambia katika dunia hii bado kuna marafiki wazuri wapo, kuna marafiki wazuri hapa duniani.
They are. They are good friends in this world. I'm telling you, no matter how you be betrayed, but they're the good friend.
Nakwambia haijalishi utasalitiwa mara ngapi, kuna marafiki wazuri.
Men of God, they're still a true sons.
Watumishi wa Mungu, bado kuna wana halisi watakaosimama na wewe,
Those who stand with you, they will say, Daddy, Daddy, Daddy.
watasema baba, baba, baba,
Daddy, Daddy, Daddy. No matter how your picture may look
baba, baba, baba. Haijalishi utaonekanaje
in other sons, but them they will say, Daddy, Daddy, Daddy.
kwa watoto wengine, lakini wao wataendelea kusema ni baba, baba, baba.
Those who they are seeing you bad, they were not.
Wengine wanakuona wewe mbaya. Hapana, hapana,
They were not. They were for you for something.
walikuwa kwa ajili yako, kwa ajili ya kitu fulani.
It doesn't matter they stayed 7 years, 6 years, 2 years, 20 years, 10 years.
Haijalishi walikaa miaka 7, miaka 6, miaka 2, miaka 20, miaka 10,
Doesn't matter.
haijalishi,
But still there's the true sons.
lakini bado kuna wana halisi.
If God made you to be father, you're a father.
Kama Mungu amekufanya kuwa baba, basi wewe ni baba tu.
Father is the spirit.
Kuwa baba ni roho.
It's not everyone can be a father.
Si kila mtu atakuwa baba.
It's not everyone can be a spiritual father.
Sio kila mtu anaweza kuwa baba wa kiroho. Hapana.
Father is a calling.
Kuwa baba huo ni wito, ni roho.
It's a spirit. To father somebody
Kuwa baba juu ya mtu fulani si utani,
is not a joke. It's a inner calling of God.
ni wito kutoka ndani kabisa.
Normally, you may have even 10 kids in a human family.
Unajua, kikawaida tu unaweza kuwa na watoto hata 10 katika familia kawaida, lakini kati ya watoto hao 10
But among all 10, you may see maybe 2 they are caring their parent.
ukaona kuna watoto wawili tu ambao wanawahudumia wazazi wao.
That's it. It's a normal life.
Ni maisha ya kawaida.
In normal life, they may be still, maybe somebody may have 10 kids,
Mtu anaweza kuwa na watoto 10,
but it's only 2 or 1.
lakini ni watoto wawili tu au mmoja.
He may say, this is my father,
Anaweza kusema huyu ni baba yangu, haijalishi nini kitatokea.
no matter what happened. But the others, they may call you witch.
Lakini wengine wanaweza kukuita mchawi.
My dear, this message is life.
Mpendwa, ujumbe huu ni uzima,
Time alone.
muda wako peke yako.
Some things it's happening in your life because God wants you to have time alone.
Kuna vitu vinatokea kwenye maisha yako kwa sababu Mungu anataka upate muda wako peke yako.
There are some things that happen in your life
Na vitu vinatokea kwenye maisha yako
because God wants you to have time alone.
sababu Mungu anataka upate muda wa wewe peke yako.
God loves you so much.
Mungu anakupenda sana.
Time alone.
Muda peke yako.
Time alone.
Muda wako peke yako.
This is my beautiful place for prayer.
Hili ni eneo langu zuri kwa ajili ya maombi.
This house.
Hii nyumba
It's a house that makes me sometimes
ni nyumba inayonifanya wakati mwingine
to be time alone
nipate muda nikiwa peke yangu
with Jesus.
na Yesu.
It's a place.
Ni mahali
Time alone.
muda peke yangu.
It's a house, as you see, but it's a house that
Ni nyumba kama unavyoiona, lakini ni nyumba ambayo
is for me to have time alone with Jesus.
ya mimi kupata muda peke yangu na Yesu.
You are welcome.
Karibu.
You're welcome
Karibu.
in my place, that sanctuary place. Wow. Father, in the name of Jesus Christ,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Father, thank you for this wonderful time and a wonderful moment.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu mzuri, wakati mzuri.
Thank you, Father, for giving me this beautiful and wonderful message
Asante Baba kwa kunipatia ujumbe huu mzuri na wa ajabu,
to teach your lovely sons and daughter
kuwafundisha wanao wapendwa na binti zako
to understand that some challenge may come in their life to push them close to you, not to destroy them.
waelewe kwamba baadhi ya changamoto zinaweza kuja kwenye maisha yao ili kuwasukuma wawe karibu nawe, sio kuwaharibu.
Father, thank you, I have delivered this message.
Baba, nakushukuru nimewasilisha ujumbe huu na najua wanao wapendwa na binti zako wanaoenda kusikia ujumbe huu wanaenda kukombolewa na kuokolewa
And I know your lovely sons and daughter, though they are going to hear this message, they are going to be delivered and to be saved from kind of different pain.
kwenye maumivu mbalimbali.
I know you are a good father, always have been a good father.
Najua we ni baba mwema.
You said, Jesus Christ, whosoever ask anything
Umesema Yesu Kristo, yeyote atakayeomba lolote kwa baba yangu kwa jina langu atapewa.
to my Father in my name, it shall be given. Father, I'm praying for them to understand this knowledge.
Baba, nawaombea waelewe maarifa haya kama ulivyosema, watu wangu huangamia kwa sababu ya kukosa maarifa.
As you said, my people perish because of lack of knowledge. Father, in this beautiful and wonderful time, when your children, they are going to hear this message, the message of time alone,
Baba, katika wakati huu mzuri, watoto wako wanapoenda kusikia ujumbe huu, ujumbe wa kupata muda binafsi, muda binafsi na Mungu, muda binafsi na wewe Yesu.
time alone with God, time alone with you, Jesus. Let this message, Father, activate their spirit, their mind, their heart, their soul.
Acha ujumbe huu Baba uhuishe roho zao, fahamu zao, mioyo yao na nafsi zao.
Let this message make them to know they are favored by you.
Acha ujumbe huu uwafanye wajue wamepata kibali kwako, bado unawapenda na wema wako uko juu yao.
Still you love them and your goodness is upon them. Lord Jesus Christ, as always you are supplying your goodness upon my life.
Bwana Yesu Kristo, kama vile wakati wote unavyotoa wema wako juu ya maisha yangu, unaponipatia rehema zako, wema wako na upendo wako, utu wako na moyo wako wa uvumilivu juu ya maisha yangu,
You are supplying your mercy, your love and your kindness, your humility, and your patient heart upon my life. As always, you strengthen my heart,
kama jinsi ambavyo wakati wote unaimarisha moyo wangu, fahamu zangu, nafsi yangu na roho yangu.
my mind, my soul, and my spirit. Lord Jesus Christ, do it the same thing to them.
Bwana Yesu Kristo, fanya hivyo hivyo na kwao wanapoenda kusikia ujumbe huu, wabadilishe Mungu, wabadilishe Mungu, wabadilishe Yesu.
When they are going to hear this message, change them, God. Change them, God. Change them, Jesus. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, Mungu neno umesema ni mwenye uwezo wa kuokoa, kuokoa nafsi zao na fahamu zao.
Jehovah, what you have said, you are mighty to save, to save their soul, to save their mind. Make them, Father, to understand this message, to know that there are some people, they may come in their life like a good friend, but in the time of blessing, in the time of goodness, but in the time of challenge, they may left them.
Wafanye Baba waelewe ujumbe huu, wajue kuna watu wanaweza kuja kwenye maisha yao kama rafiki wema, lakini wakati wa baraka, wakati wa mazuri, lakini wakati wa changamoto wakaondoka.
It's because of one thing.
Ni kwa sababu ya kitu kimoja.
It's their season.
Ilikuwa majira yao, ilikuwa majira yao.
It was their season. Father, make those who they are rejected
Baba, wafanye wale waliokataliwa kuelewa
to understand that they are rejected because of their season.
wamekataliwa kutokana na majira yao.
Father, I give all the glory and praise.
Baba, nakupa utukufu wote na sifa.
I know you are hearing my prayer.
Najua umesikia maombi yangu kama ulivyosema, kwa wale wanaolitia jina langu wataokolewa.
As you said, for those who call upon my name, they shall be saved. Lord Jesus, I know there are a lot of people, they have a broken heart.
Bwana Yesu, najua kuna watu wengi wana mioyo iliyovunjika, mioyo yao inavuja damu, wanavuja damu mioyoni mwao, wamesalitiwa,
They are bleeding in their heart. They are bleeding in their heart. They have been betrayed. They have been tarnished their image.
wamechafuliwa, ni wengi mno, mioyo yao inavuja damu, fikra zao, macho yao, nafsi zao.
There are many. Their heart is bleeding. Their mind, their eyes, their soul. Lord Jesus Christ, they have lost the hope because of betrayed.
Bwana Yesu Kristo, wamepoteza tumaini kwa sababu ya kusalitiwa, wamepoteza tumaini kwa sababu ya baadhi ya watu ambao wanasema vibaya maisha yao,
They have lost the hope because of some people to speak bad about their life. Curses, speaking curse upon their life.
wanalaani maisha yao.
Lord Jesus Christ, wash them, encourage them through this message.
Bwana Yesu Kristo, waoshe, watie moyo kupitia ujumbe huu, waonekanie Yesu Kristo, kwa sababu wanakuhitaji.
See them through Jesus Christ, because they need you to encourage their heart, because they are still breathing.
Uwatie moyo mioyo yao. Wanaendelea kuvuja damu, wanavuja damu.
They are breathing. But Lord Jesus, who can strengthen their heart more than you?
Bwana Yesu Kristo, nani wa kuimarisha mioyo yao kuliko wewe Yesu Kristo?
Jesus Christ, you are the healer.
Wewe ni mponyaji, ni mkombozi, ni Baba mpendwa
You are the delivered. You are the lovely Father for those who are the rejected.
kwa wale waliokataliwa.
You can clean that bad somebody.
Unaweza kumwosha huyo mtu ukamtia nuru.
You can light somebody. Lord Jesus Christ, see those who they are hearing this prayer.
Bwana Yesu Kristo, waonekanie wanaosikia maombi haya, waonekanie, wape tumaini, watie moyo tena, imarisha mioyo yao, imarisha nafsi zao, wafanye waone wako na wewe, wafanye waone wako na wewe.
See them. Give them hope. Encourage them again. Strengthen their heart again. Strengthen their soul again. Make them to feel they have you. Make them to see they have you. Lord Jesus Christ, they cannot pray anymore.
Yesu Kristo, hawawezi kuomba tena, hawawezi kufunga tena,
They cannot fast anymore because they fall down different circumstances.
kwa sababu wameanguka kwenye hali mbalimbali.
Lord Jesus Christ, encourage them.
Bwana Yesu Kristo, watie moyo,
Tease them through.
waonekanie, waonekanie.
Tease them through. Lord Jesus Christ, they have give up.
Bwana Yesu Kristo,
They don't believe that they can stand again.
wamekata tamaa, hawaamini kwamba wanaweza kusimama tena, hawaamini wanaweza kupumua tena, hawaamini wanaweza kubarikiwa tena, hawaamini wanaweza kutembea tena.
They don't believe that they can breathe again. They don't believe that they can be blessed again. They don't believe that they can walk again. Lord Jesus Christ, they were betrayed with close people.
Bwana Yesu Kristo, walisalitiwa na watu wa karibu, wamekataliwa na watu wa karibu.
They are rejected with close people. Lord Jesus Christ, make them to know you do not reject them.
Bwana Yesu Kristo, wafanye wajue haujawakataa, bado uko pamoja nao, bado uko pamoja nao.
You are still with them. You are through with them. Lord Jesus, Lord Jesus, manifest yourself to them and make them to know that you are with them.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, jidhihirishe kwao na uwafanye wajue kwamba uko pamoja nao.
Give them hope when they are hearing this message.
Wape tumaini wanaposikia ujumbe huu, wape tumaini wanaposikia ujumbe huu.
Give them hope when they are hearing this message. Wipe away their blood.
Futa damu zao,
Heal their heart.
ponya mioyo yao, ponya nafsi zao.
Heal their soul. They need you.
Wanakuhitaji, wanakuhitaji Baba.
They need you, Father. They don't know that your goodness and your mercy is upon them even now.
Hawajui kwamba wema wako na rehema zako ziko juu yao hata sasa, ziko juu yao hata sasa,
Is upon them even now. As you strengthen me,
kama ambavyo umenitia nguvu, kama ulivyonitia nguvu wakati wa changamoto, watie nguvu e Bwana.
as you strengthen me in the time of challenge, strengthen them, O Lord. Others, they cannot read even the word of God.
Wengine hawawezi kusoma hata neno lako, lakini Bwana Yesu Kristo, waimarishe e Bwana, wape tumaini jipya, wape nguvu mpya, kwa sababu wanakuhitaji.
But Lord Jesus Christ, strengthen them, O Lord. Give them a new hope. Give them a new strength because they need you. Father, you have said you are good Father.
Baba, umesema wewe ni Baba mwema, ni Baba wa rehema, ni Baba mwenye upendo, ni Baba anayesikia maombi yetu, sio Baba mwenye kutelekeza watoto wako.
You are the merciful Father. You are the lovely Father. You are the Father who hears our prayer. You are not the Father who abandons your children. Father, change their heart.
Baba, badili mioyo yao na uwafanye
Make them to see your love.
wauone upendo wako, waone upendo wako, waone upendo wako.
To see your love. To see your love. I'm praying for them, not for myself, because me, I've seen your goodness.
Ninawaombea, si kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu mimi nimeona wema wako, nimeona upendo wako, nimeona rehema zako, wema wako, nimeona nguvu zako.
I've seen your love. I've seen your mercy, your kindness. I've seen your power. But Father, as I kneel down, I'm praying for them.
Lakini Baba, nimepiga magoti, ninawaombea Baba,
Father, You're the God who hears your prayer.
Ni Mungu anayesikia maombi yetu.
See them through.
Waonekanie, waonekanie, wanakuhitaji.
See them through. They need you. They cannot say.
Hawawezi kusema, hawawezi kuomba.
They cannot pray. Even other they are men of God.
Wengine ni watumishi wa Mungu, wamekataliwa, lakini waonekanie, waonekanie, waonekanie kwa faida ya utukufu wako na sifa zako.
They are rejected. But see them through. See them through. See them through. For the sake of your glory and your praise. I'm praying for them, Father.
Na waombea Baba,
I know your Father will hear their prayer.
najua wewe unasikia maombi.
You're the God who hears our prayer.
Ni Mungu unayesikia maombi yetu.
In Jesus' mighty name, I pray and I believe.
Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Oh, Jesus.
Jesus, all for Jesus, all I am and have and ever hope to be.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.